Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kunemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupa siku hii ya leo, Mheshimiwa Rais, ili wewe kuweza kujumuika pamoja nasi siku hii ya leo. Kwa niaba ya watu wa Kinango, watu wa Kasemeni, watu wa Mwache na Kwale nzima kwa jumla pamoja na Pwani, nasema karibu sana wakati huu, kwa sababu leo ni siku muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaloitwa kwamba ni kumi la kati, na tena ndio wakati wa Pasaka inaanza. Yote tutakayozungumza hapa, Mheshimiwa Rais, nina matumaini makubwa kwamba Mungu pia naye ataweka baraka zake. Mheshimiwa Rais, nikiwa nitakwenda kwa haraka, nimesema tayari karibu na nakushukuru kwa sababu nataka nianze kwa kusema kwamba kama kuna wakati katika historia ya maisha yetu ulitukumbuka ni wakati huu. Mahali ulipo hivi sasa, hapa ulipo, ndio kulizaliwa waziri wako wa madini, kwa sababu anatoka division hii. Sehemu hii hii ndio iliyokuzalia wewe mwenyekiti wa halmashauri ya bandari za Kilindini, anatoka Kinango, Bwana Benjamin Tayari. Hatutasahau kuna kijana ambaye tulimuadopt sisi, labda wewe hujapata salamu, anaitwa William Ruto, ndio mkurugenzi wa halmashauri ya bandari. Sisi tulimkubali kama kijana wetu, anaitwa Nyawa Mrinzi, hapa kule aitwa William Ruto. Tulikubali kwamba aliongoze bandari. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya hayo. Gavana wangu yuko hapa, lakini kwanza nataka niseme tuko hapa kwa ajili ya Mwache. Mwache was conceived on 2013. Tumeishi na mimba mpaka 2019 ndio twasaini mkataba. 2016 ulitoka hapa na gavana wetu kwenda zako Paris kusaini mkataba. 2019, leo ni 2023 ndio sasa tuna launch mradi. Maswali yanaulizwa na hawa wananchi muda huo wote, jamani, ni kitu gani ambacho chaendelea? Logistics ni jambo la kawaida, lakini wananchi wanapata hasara kwa sababu ya ule kuchelewa kwa huu mradi, kwa sababu mradi una contract ya 20 billion. Pesa za contractor hazipungui, lakini zile za wananchi zapungua. Sasa twajiuliza, mradi uje kwetu tena, wenye kuumia ni sisi. Sasa watu sisi tuliandikiwa nini mradi huu? Twaupenda, twautamani, kwa sababu mbali na yote tuna imani kwamba mradi huu una component ya irrigation. Hiyo ndio tutakaomaliza kazi kwa sababu ya njaa iliyoko hapa. Twaingia mwaka wa 7 sisi bila kuvuna mahali popote. Twategemea kile chakula unachotupa wewe ndio tupate chakula cha kuweza kula. Imani yetu ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuja hapa, kuna chakula cha kutosha, kila mtu leo atapata kula. Wengine wana siku 3 hawajakula na kufunga wamefunga, wanafungua kwa maji tu peke yake. Lakini twashukuru Mungu kwa sababu hatujakufa kwa ajili ya jambo hilo. Na kuomba Mheshimiwa Rais, kitu ambacho kinaumiza hawa wananchi, ndio MCA amesema kwamba mradi huu utasaidia sana maji kule Mombasa. Hatuna shida, sisi ndio tuliotoka hapa tukaenda kule Mombasa, na Gavana Abdulswamad yuko hapa na magavana wawili. Mimi nikitoka hapa nikienda Mombasa, gavana wangu ni Abdulswamad, nikirudi hapa gavana wangu ni Fatuma Achani. Lakini yote 9 10 twasema hivi, mradi huu unatufungia barabara ile yetu ya kutoka Mazeras kwenda Kinango, na hasa hata si Kinango ni Kizia Monzo, 41 kilometers. Utapewa 44 mpaka Kinango ni 41 kilometers. Leo tunakuomba mradi ule tuliambiwa kwamba wa project wanaweza kututengenezea 15 kilometers only. Jamani, tutakwenda kwa serikali ipi mbali na serikali ya Ruto sisi? Na sisi kutoka tulipozaliwa na kuletwa hapa tuliambiwa kwamba atakuja mtu anaitwa Ruto ndiye atakuja kuwakomboa. Sasa leo tuambiwa tusubiri tena. Ruto yupi tena? Tusubiri nani tena?
Hapa Mheshimiwa Rais, ukitaka kutuliza nyoyo za watu wengi zinazoumia, maana maswali hayo kutoka jana nimelala saa 9 mimi na nikawa nirauke kwa sababu Mheshimiwa Rais anakuja. Na kuomba amri itoke kwa Murkomen. Nimemwandikia barua, nimempelekea kopi waziri wangu wa maji. Atupenda na sisi twampenda, kwa sababu akija hapa anatupa matumaini. Pamekuwa na shida nyingi sana kutoka 2013, 2019 mpaka sasa, lakini zile shida alipoziona kwamba zitaendelea, alitubadilisha maofisa hapa ili mambo yakapate kubadilika. Kwa sababu ya hilo sisi tuna matumaini, maana tunamheshimu kwa sababu waziri wa kike wale wa Malindi walimaliza kazi. Mkiwa na waziri wa kike kazi ishamalizika. Ni kitu gani kitakachokosekana Malindi? Sisi tumepewa Alice Wahome hapa, akae kule na huku pia apate kuwa hapa. Kwa hivyo nakuomba kabla sijaondoka, kwa sababu najua una haraka, lakini hii siku ni nadra kupatikana kwake, kwa sababu angalia wewe, wakati Mungu ametokea karibu na unaambiwa zungumza yako, lakini unaambiwa zungumza kwa dakika moja, utasema nini? Sasa nafasi hii imepatikana, nakubali kwamba ni haki niondoke, lakini kwa umri wangu unaweza ukayamaliza maisha yangu siku ya leo, maana hawa nitakuwa sijasema maneno yao. Wana shule yao hapa inaitwa Mazeras. Hii ndio alliance ya hii Kinango, hii Mazeras. Waliomba kitu kimoja tu, chain link fence. Kwa sababu hivi ukitoka hapa kama waenda na barabara ndio utakao kwenda kuikuruba kando kando mpaka wameweka mabamba kwa sababu ya nini? Lakini hatutaki ukuta, tuweke chain link. Tukawaambia hawa tuwekeni, wankataa. Sasa tutakwenda kwa nani? Tusaidie Mheshimiwa Rais ile pale ipatikane. Tunashukuru kwa sababu hapa kuna shule 3 ambazo zimekuwa relocated. Tunashukuru. Kuna dispensary tumepata. Tunashukuru. Lakini donda sugu sasa tuarudi tena kwamba hapa, ukiwa hapa Mheshimiwa Rais, ulianzisha mradi na wewe ndio uliotupa matumaini wakati ulipozuru Samburu kwamba kutatoka mradi wa kutoka Samburu kwenda Kinango mpaka Kwale. Pale uliposimama huo mradi, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Hivi sasa ukipata mgonjwa Kinango akitaka kwenda Kwale, ambaye kesho nendeni mkachukue maiti. Haipitiki kabisa. Kama contractor hatarudi kesho, pata tu watu wako wa Kena wapate karabati karabati, hata kama ni ile grading ipitike tu peke yake. Tunashukuru sisi. Maana yale makubwa tukose, lakini tusikose hata hii barabara ya kutoka Mazeras kwenda Kinango, tusikose ile, tumalizie pale, na hii hali kama kadhalika tutakuwa umetusaidia Mheshimiwa Rais. Sisi tunajua unyonge wetu, na tukipenda mtu twamaliza kabisa. Ulikuwa hujatujua kwamba twakupenda, tusubiri hapo 27 ndio utakapojua. Hapa utasikia kwa zungumzo habari ya maandamano. Hapa hutasikia maandamano mpaka umalize kipindi chako cha 2032 ndio usikie maandamano. Kama utasikia maandamano, hutasikia maandamano hapa. Hapa hutasikia.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.